And all politics is local. Mimi kutoka watu wa Mlima Kenya, sisi tunasema watu ni wengi sana, na msemo wa kiserikali husema huduma kwa jamii, jamii ni watu. Kwa hivyo hiyo umetaja hapa ya kusema nyongeza ya pesa ambaye itawekwa juu ya ile ambayo tunapata sasa kwa kaunti iweze kugawiwa kulingana na wingi wa watu, na hiyo ikifanyika tutapata marupurupu au pesa zikienda mashinani kulingana na wingi wa watu. Na nifafanue, sio kusema wale ambayo wanapata nyingi sahihi wanyang'anywe, la. Tunasema ile ambayo wanapata sahihi iwe ndio minimum, nyongeza za juu ziweze kuongezwa kulingana na wingi wa watu. Nimeona mimi mwenyewe nachapwa leo magazetini kuwa tulikuja hapa kugawa viti. Mimi najua na nina hakika hatujawahi zungumza na wewe maneno ya viti. Maneno tunazungumza hapa ni kupeleka Kenya mbele na kuinua hali ya maisha ya Wakenya na sio hali ya maisha ya wachache.
As I have said earlier, the resource allocation on the basis of population was actually the rallying call of our team. And we have every intention of making sure that every Kenyan is treated equally, irrespective of where they are, and access equal resources. So, hiyo 1 shilling, 1 Kenyan is at the center of our bottom-up economic model. Many people, for example, assume that Nairobi is a country of rich people. In fact, among the poorest people live in the city of Nairobi. There are more children out of school in Nairobi city than there are in Mandera, for example. So we will tackle poverty in every place.